Mziki mnene Tanga, tuko na Msaga Sumu. Mambo vipi?
Poa na kweje?
Bwana bro, umekiwasha sana.
Sana mwanangu.
Karibu Tanga.
Tushakubalia.
Wakati unapanda katika stage watu wa Tanga walikuwa wamepoa, lakini kwa ajili yako mzuka umepanda. Nafikiri ni kwa nini?
Mimi ndo ninavyopandaga kutoka na nikianzaga naanzaga hivyo, naanzaga kama napoa, lakini kadri ninavyokwenda ndo kadri ninavyoanza kupanda mdadi.
Mapenzi ya watu wa Tanga kunayonaje?
Makubwa sana. Tukavuta mwaka juzi. Yaani mwaka yamezidi sana. Na mpaka najiogopa.
Unaona kama mambo ya ajabu yanatendeka Tanga.
Kabisa kabisa kabisa.
2019 imeisha, tuko 2020 sasa hivi. Tumejipangaje kulisogeza game la mziki wa Singeli kwa sababu ni mziki wa nyumbani?
Cha msingi tu na mshikamano, support kama nyinyi watu wa ma TV media, mkitusupport kama mnavyotusupport basi tunafika mbali sana. Cha msingi nyinyi ndio nataka support yenu, sisi mtufishe mbali.
Tutegemee nini kutoka kwako 2020?
Wategemee kitu kipya tu kama kaida yangu. Mimi wakisongee sana lakini mimi ni wa vitendo.
Baada ya kupanda kwenye stage umewaamsha mashabiki wa Simba, kuamsha na mashabiki wa Yanga. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Yanga damu.
Da kabisa.
Sasa mbona unaipenda Simba alafu mshabiki wa damu?
Kutokana na Simba kuna watu wangu afuengelee mimi msanii. Siwezi kuambia Yanga tupo wakati Simba hapo, mimi ndio mshabiki wao wote, wao wananipenda. Kwa hiyo mimi sasa niwapende wote.
La mwisho nakwambia mashabiki zako.
Kuambia kwamba nifuatilie tu Msaga Sumu.
Asante sana.
Pamoja.